Haya watu wangu, kwa wenye hawakuwa wanajua Baby Neila ndio huyu akiwa mdogo. Hapa kalikuwa na 3 years. Wakati ambao tulikuwa tunakachangia pesa za zilikuwa za ventilator na solar panel. Hapa ni kakiwa kadogo kabisa, kakiwa kana hiyo mashida bado. Huyu ni babake na mamake wenye walikuwa wanasema oh, sijui nini na nini, ndio haka. Huyu mtoto ametoka mbali. Ukiona kama hujui kitu, tafadhali saa zingine ni vizuri kunyamazanga. So hapa niliwaambia Baby Neila alizaliwa na ugonjwa inaitwa muscular spinal atrophy. Eh? Muscular spinal atrophy. Na kwa kweli wazazi wake wameng'ang'ana, especially mamake, and they really really loved the kid. Hey, walimpenda sana ndio aka hapa kakiwa hosi kakiwa kadogo, si mnaona vile ni kadogo kadogo kabisa. Huyo ni mamake na nurse. Hapa kamekuwa kakubwa kidogo, hata ungejua. Ona vile kalikuwa kasupu aki, kalikuwa kasupu sana. Huyu ni Baby Neila. So guys, Baby Neila she's a famous TikToker, niliwaambia ni TikToker mkubwa na ameweza kutuacha akiwa na 8 years after celebrating her last birthday. Alicelebrate birthday yake date 14 Valentine February, but unfortunately date 15 haku make it. She didn't make it. She went to be with the Lord, yeah? So guys, vitu zingine zina happeningi with a reason, na kama hauko kwa group ya WhatsApp unaweza enda pale kwa TikTok. Mamake anaitwa Ruth Wamps. Enda pale TikTok, tafuta Ruth Wamps, umwambie unataka kucontribute maybe a little yenye uko nayo, na Mungu atakubariki for the burial support. Yeah, nimesikia mamake akisema since Baby Neila really wanted pink, even the casket itakuwa kwa pink, itakuwa pink in color. Ona vile kalikuwa kasupu aki. Ona aki, huyu mtoto alikuwa msupu. Huyu mtoto ametoka mbali. Huyu mtoto amefanyishwa interview karibu na kila mtu. Tuko sijui Medha ya Kagoni, sijui Damaris, sijui nani. Lakini kifo jamani kilitoka wapi? But madaktari ndio walidisappoint Mama Neila wakati ambao walimwambia ati hatapona. Ati she only has ati two, walimwambia ni 8 months ama ni 2 years to live and then she will be with the Lord. Hiyo kitu mimi sionangi ikiwa poa guys. Hata kama wewe ni daktari, unajua kuambia mzazi hivyo unamvunjanga kabisa. Yaani mimi ama wewe unaona jama walikuwa anamwambia ndio asitumie pesa mingi. Ona kakiwa tu kadogo vile kalikuwa na tumacho tuzuri, kamedunga tumasikio. Sasa hapa ndio signs zilianza kuonekana. Ndio sasa kakaekewa hizo nini. Yaani Baby Neila she has been strong enough, eh? Na amekuwa lakini hiyo ugonjwa hebu nitaenda kuigoogle. Kwanza Baby Neila alishikwa na ugonjwa inaitwa jaundice. Ndio sasa akaenda akaambiwa sijui na ni vitamin D amelack sijui whatever. Ndio akaenda akaoteshwa jua, akapewa madawa. Hiyo jaundice ikatoka. Ndio sasa wakakaa wakakaa si bado hana change, lakini hiyo jaundice yenye ilikuwa detected ikatoka. Ndio sasa waka notice, hey, kumbe Baby Neila ako na hii ugonjwa inaitwa muscular spinal atrophy. Huyu ni mamake. Ona, zinawaambia alikuwa anapenda pink. Naona hapo ni kakiwa sasa kakubwa. Hapa maybe ni akiwa na 6 years. 6 to 5 years. Huyu ndio mamake. Mamake alikuwa anaenda na yeye kila mahali, hakuwa anamuacha. Like kama kuna mama ameachwa mahali mbaya ni huyu mama. Imagine hata hakuamini kama Neila mpaka wa leo amekufa. Eh? So, mazishi ya Neila itakuwa Tuesday Kwa wenye wangetaka kumsupport, nimesema mwende pale kwa TikTok mtafute Ruth Wamps. Ni Wambo Ruth, ni Ruth Wamps. Mtamuona huyu mama, alafu mtamwambia maybe you can inbox her, mwambie you want to contribute something for the burial. Na tumuombee manze, juu mimi najua mahali ameachwa we. He, ameachwa mahali pabaya sana, lakini Mungu atamuonekania. Ni mipango ya Mungu na sisi wote ni wapita njia. And again, vitu zikifanyika, who are we to judge, To correct what God has done? Hapa walikuwa tuko. Hapa ni time yenye daktari aliwaambia ati their daughter was given 8 months to live. Hmm? Alafu 8 months zikaisha, 1 year ikaisha, 2 years zikaisha. But unajua saa zingine binadamu anaweza panga na yeye Mungu akuwe na mipango zake. Tunapanga na yeye Mungu anapanga zake. So manzi, hapa ndio walienda kushare story yao tuko, ndio sasa wakajulikana. Huyu ni babake, huyo ni mamake na huyo ni Neila. So after hapo ndio watu walianza kuwajua, wakaanza kuwachangia mara pesa za wheelchair. Ona vile nikasupua hapa. Hapa pia walienda kufanyishwa na Lynn. Lynn aliwafanyishanga interview. Na hapa hiyo time walienda hospitali ingine, imagine, wakaambiwa ati huyo mtoto ataishi 2 years halafu akufe. But unfortunately alikaa miaka 5. Ndio sasa wakaenda kwa Lynn kufanyishwa interview. Manze nawaambianga, hey. Ndio maana nawaambia God has some plans for us. Lakini huyu mtoto ametumia pesa wewe. Hizi mashine zake, dawa, wheelchair, hey, kukua nursed. We, wacheni tu apumzike. To Mama Neila, take heart. I know God has a reason, a good reason as to why aliamua kuchukua baby Neila. So wewe usiworry, Mungu atakupigania, Mungu atakupea tu watoto wengine. Yeah. Ndio hawa haki. Hii sasa ni ya hivi karibuni kwa birthday, ilikuwa ya hivi karibuni ndio waende kwa birthday, ndio huyu haki. Ona vile kalikuwa kasupu ye. Ona tu. Hapa ni ile time. So guys, bye and let me know what you think about it.